And Lake Ol Bolossat, which is the only natural lake in Mount Kenya and lies between the Aberdare Ranges and Dundori Ridge, has been a tourist destination center for years, but this is slowly changing as the lake's beauty has been greatly destroyed by illegal herders drawn from the neighboring counties of Isiolo, Laikipia, Samburu and Baringo. Area residents say that the drastic change has led to the drying up of almost three-quarters of the lake, and this has greatly affected the beauty of the lake as the wildlife there have disappeared, making it to lose its value. It is their call for the national government together with the county government to address this issue during the upcoming World Wetlands Day.
Wenye hii mang'ombe, kwa sababu hii ng'ombe si ya watu maskini, hii ni ya watu wakubwa serikalini. Sioni kama kuna maskini ataweza kuwa na elfu ya ng'ombe kama ni mtu hana mali. Kwa hivyo waambiwe watoe hii mang'ombe zao katikati ya ziwa.
Hawa machifu tena wanatusumbua, wanasema hawa machifu. Sasa hata hapa mnaniona niko katikati, hata sio katikati, ni mwisho wa lake kabisa, niko hapa karibu na Kasuku. Sasa hawa watu wanatusumbua. Tunataka serikali iwafukuze, iwarudishe kwao, kwa sababu hata sisi tutakosa malisho, hakuna hata mahali ya kulisha, na wanakuja wanasukuma ng'ombe zetu nyumbani zao zinaachwa kwa nini? Kwa boga.